Lakini mimi sitajivunia kamwe chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Tarehe 23 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Padri Pio wa Pietrelcina, padre na mtawa Mkapuchini. Padri Pio wa Pietrelcina, kama vile Mtume Paulo, aliufanya msalaba mtakatifu kuwa kitovu cha maisha yake na utume wake. Msalaba ulikuwa nguvu yake, hekima na fahari yake. Akisha kujiweka huru na ubatili wa ulimwengu na kuwaka mapendo kwa Yesu Kristo, alijifananisha naye katika kujitoa mhanga kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Katika kumfuasa na kumwiga Kristo msulubiwa, alikuwa mkarimu na mkamilifu hivi kwamba angaliweza kusema, mimi nimeuawa na Kristo msalabani, na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 19. Wala hakutaka kujitwalia kwa ajili yake mwenyewe zile hazina za neema ambazo Mungu alikuwa amemjalia kwa ukarimu wa pekee. Kwa hiyo, bila kupumzika, kwa njia ya huduma yake takatifu, aliwatumikia wanaume na wanawake waliomkimbilia na alipata umati mkubwa wa watoto wa kiroho. Mfuasi huyu mstahiki wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi alizaliwa tarehe 25 Mei mwaka 1887 huko Pietrelcina katika jimbo kuu la Benevento na Grazio Forgine na Maria Yosefa de Nunzio. Alibatizwa kesho yake na kupewa jina Fransisko. Aliishi utoto na ujana wake katika mazingira ya utulivu na amani, nyumbani, kanisani, mashambani na baadaye shuleni. Akiwa na umri wa miaka 12 alipokea sakramenti ya komunio ya kwanza na kipaimara. Alipopata umri wa miaka 16, tarehe 6 Januari mwaka 1903, aliingia katika novisiati ya ndugu wa Kapuchini huko Mokone, ambapo tarehe 22 ya mwezi huo huo alivishwa kanzu ya Kifransisko na kupewa jina Ndugu Pio. Baada ya kumaliza ipasavyo mwaka wa novisiati, aliweka nadhiri za kwanza na tarehe 27 Januari mwaka 1907 aliweka nadhiri za maisha. Baada ya kupewa daraja la upadre tarehe 10 Agosti mwaka 1910 huko Benevento, alibaki nyumbani kwa wazazi wake mwaka 1916 kwa sababu za kiafya. Mnamo mwezi Septemba wa mwaka ule alitumwa kwenda katika nyumba ya kitawa ya San Giovanni Rotondo ambapo alikaa mpaka kifo chake, huku akiwajenga kiroho waamini wengi. Waumini hao kuanzia mwaka 1918 waliweza kushuhudia kwake alama za mateso ya Yesu pamoja na karama nyingi. Akiwaka mapendo kwa Mungu na kwa jirani, Padri Pio aliishi kikamilifu wito wa kuchangia ukombozi wa binadamu kadiri ya utume wake huo mahususi ambao ulipenya maisha yake yote. Alitekeleza mpango huo kwa njia tatu: kwa kuwaongoza watu kiroho, kwa sakramenti ya upatanisho na kwa maadhimisho ya misa takatifu. Kuungama dhambi kwa Padri Pio haikuwa jambo rahisi kutokana na umati mkubwa waliokwenda kuungama kwake. Wakati mahususi kabisa wa shughuli zake za kitume ulikuwa ule alipoadhimisha misa takatifu. Waumini walioshiriki walihisi katika misa kilele na ukamilifu wa maisha yake ya kiroho. Katika ngazi ya kijamii, Padri Pio alijitahidi sana kupunguza mateso na dhiki ya familia nyingi, Hasa kwa kuanzisha hospitali ya faraja ya watesekao. Ilizinduliwa tarehe 5 Mei mwaka 1956. Katika ngazi ya kiroho, alianzisha vikundi vya sala ambavyo yeye mwenyewe alivifafanua kama vitalu vya imani na jamaa za mapendo. Papa Paulo wa Sita alivifafanua kama umati mkubwa wa watu wanaosali. Kwa mtumishi huyo wa Mungu, maisha yalikuwa imani. Alitaka kufanya yote katika mwanga wa imani. Ili ailishe imani hiyo, alijitahidi sana kusali. Kwa kweli, wakati wa mchana na sehemu kubwa ya usiku alikuwa akiongea na Mungu. Alisema, tunamtafuta Mungu katika vitabu, lakini tunampata katika sala. Sala ni ufunguo ambao hufungua moyo wa Mungu. Imani ilimsukuma siku zote kupokea mapenzi ya siri ya Mungu. Alikuwa mtawa aliyezama katika mambo ya Mungu na aliwaambukiza wote kwa imani yake, akiwaangazia wote waliomkaribia. Licha ya yeye mwenyewe kuwa mtu wa matumaini na imani thabiti kwa Mungu, alikuza fadhila hizo mioyoni mwa watu kwa njia ya maneno na mfano wake. Alijawa upendo wa Mungu ambao ulikidhi matazamio yake yote. Mapendo yalikuwa kanuni kuu ya siku zake zote, kumpenda Mungu na kuwafanya watu wampende. Ari yake kubwa ilikuwa kukua na kufanya watu wakue katika upendo. Hiyo ndiyo ilikuwa siri ya maisha yake yaliyotolewa sadaka ambayo aliyaishi katika kusikiliza maungamo na kuongoza roho za waumini. Alionyesha upeo wa mapendo yake kwa jirani katika kuwapokea kwa mfululizo wa zaidi ya miaka 50 watu wengi sana waliokimbilia huduma yake takatifu, ushauri wake na faraja yake. Ilikuwa kwamba alizingirwa na upendo. Walimtafuta kanisani, katika sakristia na katika nyumba ya kitawa. Naye aliwaonyesha wote mapendo yake, akihusisha imani yao na kuwagawia neema, akiwaletea mwanga wa faraja ya kiinjili. Aliona sura ya Kristo katika mafukara, wanaoteseka na wagonjwa, na alijitoa hasa kwa ajili yao. Aliishi kwa namna ya pekee fadhila ya busara, akitenda na kutoa ushauri katika mwanga wa Mungu. Shauku yake kubwa ilikuwa utukufu wa Mungu na manufaa ya roho za watu. Aliwatendea wote pasipo upendeleo, kwa unyofu na heshima kubwa. Ndani yake aling'aa fadhila ya ustahimilivu. Alifahamu mapema kwamba njia yake itakuwa ile ya msalaba, na alipokea mara kwa ujasiri na upendo. Alivumilia kwa miaka mingi mateso ya roho. Kwa miaka alivumilia uchungu wa majeraha yake kwa ujasiri wa kustaajabisha. Alipokea kwa ukimya na sala maamuzi mengi ya viongozi wa kanisa na wa shirika lake. Alipodhalilishwa daima alikaa kimya. Sala na maisha ya kujinyima ndizo mbinu alizozoea kutumia ili kujipatia fadhila ya kiasi. Kadiri ya mtindo wa maisha ya Kifransisko, alikuwa na kiasi katika namna yake ya kuishi, akitambua fika majukumu aliyojitwalia katika maisha ya wakfu. Alishika kwa ukarimu nadhiri za kitawa. Alizipenda kwani zilikuwa ni mashauri ya Yesu na kwa sababu zilikuwa njia za kufikia ukamilifu. Alikuwa mtii kwa maagizo yote ya wahudumu, hata yalipokuwa magumu. Utii wake ulikuwa umevumiliwa kutoka juu katika nia. Ulihusu mambo yote na ulikuwa mkamilifu kiutekelezaji. Aliishi roho ya ufukara, akijikana kikamilifu nafsi yake mwenyewe na kujitenga na dunia, starehe na heshima. Alikuwa na mapendo ya pekee kwa fadhila ya usafi kamili. Mwenendo wake ulikuwa wa staha popote na kwa watu wote. Alijiona hana faida, asiyestahili zawadi alipojaliwa na Mungu. Alijaa mapungufu na fadhila sawia.
Ulimwengu ulipomsifu na kumstaajabia, alisema, "Napenda tu kuwa ndugu fukara anayesali." Afya yake tangu ujana wake haikuwa nzuri sana, na hasa katika miaka ya mwisho ya maisha yake ilififia haraka. Dada mauti alimfikia tarehe 23 Septemba mwaka 1968 akiwa tayari na mtulivu mwenye umri wa miaka 81. Mazishi yake yalihudhuriwa na umati mkubwa wa watu. Tarehe 20 Februari mwaka 1971, miaka mitatu tu baada ya kifo cha mtumishi wa Mungu, Papa Paulo wa Sita akizungumza na viongozi wa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini alisema juu yake, "Tazameni jinsi alivyofahamika kwa wengi, alivyowakusanya karibu naye watu kutoka sehemu zote za ulimwengu. Lakini kwa nini? Je, labda alikuwa mwanafalsafa au msomi? Labda alikuwa tajiri? Ni kwa sababu aliadhimisha misa kwa unyenyekevu, aliungamisha kuanzia asubuhi hadi jioni, na ilikuwa vigumu kutamka hii chapa halisi ya mateso ya Bwana wetu. Alikuwa mtu wa sala na mateso. Tangu mwanzo alipokuwa bado hai, sifa ya utakatifu wake ilivuma sana kutokana na fadhila zake, roho ya sala, ya sadaka, ya kujitoa mhanga kwa ajili ya roho za watu. Katika miaka iliyofuata baada ya kifo chake, sifa ya utakatifu wake na ya miujiza yake imeendelea kuzidi hata kuwa jambo lililoonekana ulimwenguni kote na kwa watu wa kila aina. Ndivyo Mungu alivyolionyesha kanisa kusudi lake la kumtukuza duniani mtumishi wake mwaminifu. Baada ya muda mfupi, shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini lilichukua hatua zilizotakiwa kadiri ya sheria ya kanisa ili kuanza mchakato wa kumtangaza mwenye heri. Baada ya kuchunguza kila kitu, ofisi ya Papa ilitoa idhini rasmi tarehe 29 Novemba mwaka 1982. Tarehe 2 Mei mwaka 1999, Padre Pio wa Pietrelcina alitangazwa mwenye heri na Papa Yohane Paulo wa Pili, na pia alimtangaza mtakatifu Juni 16, 2002. Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina, padri na mtawa Mkapuchini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.